Namna ambavyo mmepokea matokeo tueleze, lakini hii ni kwa namna gani pia mashabiki wa Simba naamini wameumia kwa matokeo haya?
Mchezo mpira wa miguu na matokeo matatu, of course kuna kushinda, kufungwa na kudraw, lakini sisi tunasema tumepokea matokeo, mpira ulikuwa mzuri. Of course benchi la ufundi nafikiri limeona sehemu ambayo tumefanya mistake, tumefanya makosa, lakini tunategemea mechi ya marudiano watarekebisha makosa ambayo tumefanya. Kama wao wameshinda kwetu, na sisi tuna uwezo wa kwenda kushinda kwao vile vile.
Unaamini nini kimewaangusha leo hii kwenye mchezo wa nyumbani, mkiwa nyumbani na mlikuwa mna matumaini makubwa ya ushindi?
Inawezekana labda ikawa kuna overconfidence, kujiamini sana, na yenyewe imetokea hiyo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, tunawaachia benchi la ufundi, baadaye watatuambia kwenye ripoti yao kimejiri kitu gani mpaka tumetokea kupoteza mchezo.
Performance unaizungumziaje ya wachezaji leo hii hapa dhidi ya Ahly, kwa sababu Ahly hajawahi kupata matokeo Benjamin Mkapa dhidi ya Simba?
Kwa kweli performance yetu ilikuwa iko very average, wastani, sio performance ambayo tumezoea tukicheza kwa Mkapa. Na ukiangalia hata katika mechi zote ambazo tumecheza katika mashindano haya ya CAF Champions League mwaka huu, msimu huu, mechi za ndani na mechi za nje, nafikiri inaweza ikawa ni mechi ambayo hatukucheza vizuri katika mechi zote. Yes.
Target ni nusu fainali. Unaiona nafasi ya Simba kule Cairo ambako mtakuwa ugenini sasa?
Yeah, na of course mpira ni mchezo ambao una matokeo ya vile vile ambayo yanaweza akawa watu hawakutegemea, lakini tunasema tutaenda kupambana kwa sababu mwisho wa siku bado kuna mechi nyingine ya marudiano, tutapambana, tuangalie tunaishia wapi.
Nini mnakwenda kuzungumza na wachezaji?
Kikosi chenu yanayosema kwamba mnahitaji mastreka. Unaona nafasi ya mastreka wapi hapa?
Yes, kama umeona wao wamepata shambulizi moja tu, kama mtu ameangalia hii mechi, na ndio hilo hilo walifunga. Baada ya hapo hakupata shambulizi lolote. Sio, umeelewa? Sisi tumepata mashambulizi mengi na tumekosa magoli ya wazi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna marekebisho makubwa ambayo tunatakiwa tufanye mbele.
Nini mnakwenda kuongea na wachezaji sasa kuhusu mchezo wa ugenini, kwa sababu ni lazima mkawajenge nyewe kama viongozi ili kurudi kwenye morali na ile hali ya kupambana wakiwa ugenini?
Of course hata kwenye vitabu vya dini vinasema kwamba tuendelee kukumbushana. Yes, kwa hiyo kumbushana ni lazima. Jana tuliongea na wachezaji, tuliwaambia swala zima la kwamba mechi katika hatua kama hii, mechi muhimu sana ni ya nyumbani. Lazima mechi ya nyumbani icheze vizuri. Uwezi ukategemea kwenda kumaliza mechi nje ya nyumbani kwako. Lakini tutarudia tena kuwaambia na tena na tena, tutochoka, tutaendelea kuhimizana kwa sababu tuna deal na emotions, tuna deal na hisia za watu na tunawasisitiza sana wachezaji kuhusu hili. Kwa hiyo tutaenda kuongea nao of course, na kocha naye atatupa ripoti yake ya mechi na tutaongea nao.
Issa, kwa zaidi ya mara tatu Simba Sports amekuwa akigotea robo finali. Kila anapokwenda akigotea robo finali. Msimu huu pia hajaanza na mguu mzuri kwa sababu amepoteza nyumbani. Unadhani nini kinaikwamisha Simba kugotea hapa kutokwenda hatua inayofuata katika mchuano wa klabu bingwa Afrika?
Ukizungumzia robo finali unajua unazungumzia timu 8 bora Afrika. Mkishafika robo finali mnakutana na watu ambao ni wabora sana. Na mara nyingi tuongee tu ukweli, katika kila robo finali ambayo tunafika, nafikiri timu zetu zinakuwa timu ambazo zina ranki ya chini ukilinganisha na timu zingine zote ambazo zimeingia kwa robo finali. Hiyo moja, lakini pili, kuna vile vile kuna experience ya kucheza robo finali. Bado tunaimiss hii experience ya kucheza finali. Huo ndio ukweli. Yes.